From East Africa, this is Plus 255 Tanzania, na hapa bwana, leo tupo Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam tukikuletea habari za kitaa. Ni kipindi ambacho utakuwa unapata fursa ya kupata kufahamu kutoka kwa jamii na maoni gani kutokana na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziintroduce hapa hapa kupitia Mbughi TV, na kipindi chetu kinakwenda kwa jina la Mguu Kitaa, na mada ya leo bwana ambayo ipo mezani ni mada inayohusiana na masuala mazima ya uongo, kwamba ni neno gani mtu akikwambia hapa mjini unajua kabisa ni uongo, anakudanganya, au ukisikia then mtu anaambiwa kwamba kitu fulani hivi na hivi na hivi, unajua kabisa kwamba anadanganywa kwa namna moja au nyingine. Tutakwenda kuwasikiliza wadau mbalimbali wanasema nini kutokana na mada hii yetu ya siku ya leo. Naamini ya kwamba utaenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi endelea kutazama na subscribe Mbughi TV kuendelea kupata updates za kibabe, michezo, siasa na mambo mengine ambayo yanakuwa yanaambatana na hayo. Nakukumbusha tu kwamba leo tupo Mabibo Mwisho kwa ajili ya kuzikusanya zile taarifa za kitaa, na hapa leo nipo na wadau mbalimbali ambao watakwenda kutuambia ni maneno gani ukiyasikia kwa mtu yoyote anaambiwa au ni wewe unaambiwa, unajua kabisa kwa namna moja au nyingine anakudanganya. Let's go. Kwa kulia hapa, dada unaitwa nani?
Josephine Joseph.
Unatokea wapi?
Naishi Bunju.
Wapi?
Bunju.
Wewe ni mwenyeji wa jijini Dar es Salaam?
Ndio.
Okay. Sasa mada yetu ya siku ya leo inasema ya kwamba ni neno gani ukilisikia hapa mjini mtu anaambiwa au wewe unaambiwa unajua kabisa ya kwamba ni uongo, iwe ni neno au sentence, anything ambacho unaona kabisa ili always mtu akiambiwa inakuwa ni uongo.
Kwa mfano kwa wafanyabiashara, mtu akisema nipatie bidhaa fulani then nitailipa, nitakutumia hela nikifika, au nitakutumia hela nikishauza, au nitakutumia hela baadaye.
Yeah. Ndio. Nyumbani ni kwamba nikifika nyumbani nitakutumia pesa. Imewahi kutokea wewe labda au umewahi kuwa mfanyabiashara?
Yeah.
Mwaka gani na ilikuwaje?
Hivyo si, yani ilitokea akaniambia subiri nipe, then nitaenda nitalipa baadaye, nikipata wateja na kurudishia.
Vipi kwa wale wateja ambao wanakuwa wanasema kwamba labda hichi kiatu nimekipenda au bidhaa fulani nimeipenda, naenda tu hapo mbele kutoa pesa nitarudi. Umewahi kukutana na watu kama vipi kuhusiana na hiyo kauli, una maoni gani katika hilo?
Yeah. Ni waongo, unakuta nakwambia nakurudia, hawarudigi.
Yes. Unahisi labda sababu kubwa ambayo inafanya watu wanakuwa wanashindwa kuwa wa kweli, badala yake wanakuwa wanadanganya na kuwapa watu matumaini ambayo yanakuwa hayana tija?
Pengine anakuwa yuko affordable na kile kitu.
Yes.
Kweli na perhaps ni kweli amekipenda, lakini hawezi kukiafford.
Lakini kwa nini adanganye?
Hataki kuonekana kama hawezi kukiafford. Yule mteja anataka kuonekana ni ana pesa ya kuafford.
Nataka kuonekana kwamba ana pesa.
Yeah.
Okay, thank you so much.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa na
Unaitwa na. Unatokea wapi?
Toa Ngoma Mbagala.
Yeah, okay, bila shaka na wewe ni mgeni hapa jijini, si ndio?
Ah, no.
Umekaa kaa.
Eh.
Okay, ni maneno gani hayo ambayo ukiyasikia kutoka kwa mtu anaambiwa au anakuambia wewe unajua kabisa kwamba hapa napigwa nadanganywa hapa?
Ah, kwa mfano umemuomba mtu hela afu anakwambia mimi nina nusu nitakumalizia, basi ujue hapo umepigwa.
Imewahi kutokea hiyo labda?
Eh, ipo.
Kwa nani? Mzazi, ndugu, jamaa, mpenzi au nani?
Mzazi.
Mzazi. Ilikuwa ni shule au ilikuwa ni wapi?
Eh, ilikuwa ni shule.
Unaweza kutuelezea kidogo ilikuwaje labda? Kidogo tu, just kugusia tu kidogo tu.
Ah, ni kuhusu masuala ya hela ya ada.
Ndio.
Mm.
Kwamba nitakutumia hiyo nyingine baadaye.
Eh.
Unahisi labda jambo kama hilo huwa linawatokea watu wengi, wachache, na nini huwa kinasababisha kwamba watu wanashindwa kuwa wakweli?
Yaani mtu anakuwa sio mkweli, yani sijui nisemeje yani.
Ndio. Sababu ambayo inafanya watu wasio wakweli.
Imradi asikukatishe tamaa kiufupi.
Asikukatishe tamaa, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba ni uongo.
Hapa uongo.
Kwa maoni gani unayo kwa watu ambao wanakuwa na tabia kama hizo za kuleta uongo na kuwapa watu matumaini ambao baadaye ndio hivyo yanapotea?
Unajua kwenye uongo kuna muda mwingine mtu anaongopa ili mradi kuna faida fulani. Kama mimi nilivyoambiwa kwamba nayo nusu nitakugaia.
Ndio.
Yaani kama pale angeniambia kwa sasa hivi sina, kidogo ningekuwa disappointed.
Na ndio uongo mbaya sana ambao umewahi kuupata, si ndio? Au kuna uongo mwingine?
Ah, ah. Naam, naam, naam.
Ndio hivyo tu.
Yeah.
Okay, bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Yeah, unaitwa nani?
Johnson.
Okay, wewe ni mkazi wa Dar es Salaam?
Yes.
Okay.
Okay, swali letu la siku ya leo lauliza kwamba ni maneno gani au sentensi gani ukisikia inatoka kwenye kinywa cha mtu unajua kabisa huu ni uongo, uongo safi. Hapa nimepigwa. Ni uongo fulani hivi unaofanania na ukweli, lakini unajua kabisa kwamba hapa nimepigwa. Ni neno gani au sentensi gani?
Sentensi ziko nyingi. Kwa mfano mtu anaweza kuambia oya, kata simu na kucheki.
Yes. Umewahi fikiwa na uongo kama huo mara kibao kutoka kwa marafiki, ndugu, jamaa?
Mara nyingi marafiki sana.
Unahisi labda nini kinapelekea watu wanakuwa wanaongea uongo mara kibao, kwamba ni sisi tunapenda kudanganywa au shida inakuwa ni nini?
Hapana, sababu ziko nyingi. Unajua mpaka mtu anaongea uongo, maybe labda kuna scenario nyingi nyingi zinasababisha kwamba mtu mpaka anafikia hatua ya kusema hivyo, maybe labda kama anadaiwa, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo mtu unakuta kapigiwa simu na huyo mtu ambaye anamdai, kwa hiyo hapo hapo ili kumpotezea anamwambia kwamba oya, kuna simu inaingia hapa, nitakucheki.
Kwa nini kauli ya kata simu na kupigia baadaye imekuwa ni kauli common ambayo ni ya uongo msafi sana?
Ndio kauli rahisi ambayo ya kuaminika, mtu anaweza kukuamini kwa haraka.
Uongo uliopitishwa. Okay.
Iko hivyo.
That's good, that's great bro. Okay, tunahamia upande wa pili hapa mzee. Jina lako nani?
Abdulatif,
Abdulatif, unatokea wapi?
Dar es Salaam,
Dar es Salaam. Ni mkazi wa hapa umehamia?
ni mkazi wa Kinondoni.
Mkazi wa Kinondoni. Okay, swali letu la siku ya leo lauliza ya kwamba ni neno gani ambalo ukilisikia kutoka kwa mtu unajua kabisa huu ni uongo, mtu anadanganywa hapo kwa namna moja au nyingine.
Nakupenda wewe tu, au wewe ni wa peke yangu.
Hiyo kauli haijawahi kuwa na ukweli ndani yake mara nyingi, kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia nyingi, especially kwa wapenda nao, unakuta mpenzi wako anakwambia wewe ni wa kwangu au wewe uko peke yako hivyo.
Yeah. Ndio.
Unaona kabisa ukweli hamna.
Umewahi kukutana na kauli kama hiyo?
Especially yeah, nishakutana nazo.
Yeah, mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Wewe umewahi kumdanganya mtu, umewahi kudanganywa? Imekuwaje? Yaani ilikuwa ni kwako umemwambia mtu?
Both yani, yeah.
Nini kinapelekea watu wanakuwa waongo, kwamba baadhi ya kauli yani zinaonekana sasa hivi ni uongo?
Ni sababu zinazopelekea. Muda mwingine especially sisi kwa wanaume unakuta mtu anatumia neno hilo ili kumwaminisha ni mpenzi wako. Unajua especially kwa wanawake wanapenda vitu vidogo tu.
Kwamba kuna malengo ambayo ukishayapata kauli inageuka kuwa ya uongo.
Trust unamwekea ili ajikute yuko peke yake hivyo.
Ndio. Kauli inakuwa ya ukweli kwa muda.
Kwa muda, yeah, kwa muda.
Yes. Unawaambia nini vijana wa ovyo ambao wanakuwa wanadanganya kila kukicha?
Hawaache tabia hizo.
Waache tabia hiyo, ikiwemo na wewe uache, si ndio?
Na mimi nikiwepo.
Ni dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Eva Mary.
Umependeza bwana.
Asante.
Uko vizuri. Okay, swali langu kama ulivyolisikia kwamba ni sentence gani au kauli gani ukisikia inatoka kwenye kinywa cha mtu yoyote yule, unajua kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine, mtu ananidanganya. Japokuwa inafanania na ukweli ila anadanganya.
Mtu anifuate aniambie kwamba tulimsikia, nilikuwa na mtu fulani anaongea kitu fulani kuhusu wewe, ila mimi sikuchangia chochote.
Yes. Yeah.
Anadanganya.
Unajua kabisa anadanganya kwa namna moja au nyingine.
Anadanganya.
Vipi, umewahi kukutana na madalali hivi?
Ndio.
Madalali wa nyumba. Uongo gani ambao ni common huwa ukisikia tu unajua kabisa hapa hivi huyu dalali muongo.
Chumba ni kizuri, chumba ni kizuri. Nikakutana na vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu kabisa. Unadhani nini kinapelekea watu wanadanganya? Ni kwa sababu
Maisha wanatafuta pesa, wanaisha kutudanganya innocent people. So
kwa nini uongo sasa?
no, ndo kitu mimi sana.
Wewe unadanganya? Yes. Kwa nini?
Uongo sometimes unasaidia.
Uongo umewahi kusaidia kwenye nini jambo la muhimu sana?
Jambo la muhimu.
Yeah.
Uongo umenisaidia niondokane na makosa mengi sana shule.
Makosa mengi sana. Ni kwamba wao waliokuwa wanadanganya wanaonekana pia wanapenda kudanganywa, si ndio?
Amna, walikuwa wanakosea tu kunipa chance ya kujielezea.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo mama, unaitwa nani?
Naitwa Nuru Mohamed.
Nuhu Mohamed. Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam. Unajishughulisha na nini?
Najishisha kama hivi unavyoona karanga na madude haya ya kukanyagia.
Ndio.
Kanyagia.
Okay, mama, sisi tunapita kwa jamii hapa, tuna swali ambalo tunauliza kwamba ni maneno gani au sentensi gani ukisikia unatoka kwenye kinywa cha mtu unajua huyu anakudanganya. Tunaamini kabisa kwamba wewe umekaa muda mrefu sana, kwa hiyo una experience ya kutosha kwamba unajua watu wanaodanganya wakoje, lakini pia maneno ambayo ukiyasikia. Sasa utuambie mfano wa maneno ambayo ukiyasikia unajua kabisa hapa anadanganywa hapa.
Ndiyo, unadanganywa. Kama mfano mwanangu anaweza akanidanganya akanambia ananiahidi ananiletea hela, lakini Anitimizie vile inavyotakiwa.
Anakwambia labda mfano huwa anakwambia anakutumia baadaye au anakutumia mwisho wa mwezi.
Ataniambia kabisa mwisho wa mwezi huu au mchezo nikipokea tu na kugea.
Ndio. Afu ikifika amepotea.
Hamna kitu. Imepotea. Yani hapo naamini kama nini huyu ni muongo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi siwezi nikamwamini. Hata akiniambia nakupa hela nasema haya pote la pote haya.
Ndio. Unapotezea. Ikija sawa, isipokuja sawa.
Sawa. Ndio
Unahisi nini mama kinafanya vijana wanakuwa waongo, hususan vijana?
kama mfano mimi roho inaniuma.
Ndio.
Na sasa mwanangu anafanyaje? Kama vile ananitapeli.
Ndio.
Ananitapeli uongo.
Jambo ambalo sio lizuri.
Jambo ambalo mimi sijafanyaje? Sijalipenda katika maisha yangu. Yaani ananiongopea.
Ndio. Mzee, habari za jioni.
Fresh kabisa. Kwanza sisi ni maafisa usafirishaji.
Maafisa usafirishaji, sio bodaboda. Shikilia hiyo, ni maafisa usafirishaji. Okay, swali letu la siku ya leo mzee wangu linauliza kwamba ni maneno gani ukiyasikia kutoka kwa mtu unajua kabisa kwamba huu ni uongo kwa namna moja au nyingine.
Kumwambia mtu nakuja sasa hivi, wakati mwenzako yuko kule, wewe uko huku, unasema nakuja sasa hivi.
Yes. Hiyo ni common kwa kina nani? Madereva pikipiki au kina nani ndo wanakuwa na tabia kusema nakuja sasa hivi then hawatokei?
Sasa maafisa usafirishaji wa pikipiki, nashangaa mtu kakupigia simu, bwana njoo nichukue, naambia nakuja sasa hivi, alafu nenda kumchukua mtu mwingine yule unamsubirisha.
Maafisa. Ndio. Nini kinasababisha kwamba maafisa usafirishaji wengi wanakuwa ni waongo?
Sio waongo, ila kipato, kwa sababu mtu anatafuta kipato. Sasa ndio kuna lazima uweke uongo ili upate kipato. Msubiri yule akusubiri mpaka ukirudi ushampeleka mwingine, usharudi.
Kipato kwa kudanganya kaka?
Lazima udanganye upate kipato.
Lazima udanganye mambo yaende.
Ili mambo yaende.
Kwa hiyo uendelee tu kila siku kama hivyo.
Ipo kila siku lazima udanganye.
Lazima.
Usipodanganya huwezi kuishi, utapata buku, utakosa 5,000.
Sasa hivi ni saa 11:35. Leo umedanganya mara ngapi?
Leo kama mara tatu tu.
Kama mara tatu. Na mambo yameenda vizuri kabisa.
Naenda fresh. Nimepata buku kule, huku nimepata 10,000.
Mambo yameenda vizuri.
Naenda fresh.
Brother, mambo vipi?
Bwana poa, vipi ndugu yangu?
Fresh, unaitwa nani mzee?
Bwana naitwa Malenta Mbishi Malenta.
Yeah, naona umekaa umetulia umechill.
Ya ndugu yangu.
Okay, brother, tuna swali hapa kwamba ni maneno gani au sentence gani ukisikia kwa mtu unajua kabisa kwamba hapa napigwa, hapa nadanganywa hapa ka.
Da, bwana kibongo mwanangu yako mengi sana. Si unajua bongo bwana. Bongo ndo kwenyewe ndugu yangu bwana.
Yes.
Da, yani kwa mfano kama mimi hapa yani nimeamka siku yani hata wewe una shida uelewi, unaweza kumpigia ndugu au jamaa au rafiki yoyote yani.
Yeah. Yeah. Yes.
Bwana ndugu yangu wewe nina shida bwana, nisaidie hata shilingi 10,000 bwana. Tatue matatizo yangu kwa siku ya leo nitakurudishia. Hii naye anaweza akakujibu naye bwana, poa ndugu yangu, sema nini? Baadaye nitakutumia.
Imewahi kutokea hiyo?
Ah, hiyo mwanangu mara kwa mara unajua ndio imeisha hiyo babu.
Nini kinachangia watu wanakuwa waongo, wanashindwa kuwa straight kwamba sina, ni hivi na hivi na hivi?
Da, kutoka na bongo sisi tuna kaida moja ndugu yangu, kujishusha kwetu dhambi, si unajua?
Yeah. Ndio.
Kwa mfano mtu anaweza kumwambia kitu akawaana, lakini atafanya anacho.
Au sisi labda tunapenda kudanganywa time nyingine.
Yaani ndio hivyo, ni uongo kwetu ndio mali. Kumtu kuambia bwana sina, anashindwa, si unajua?
Ndio.
Anaona bora unifanye nini nimuongopee yani.
Kwa hiyo imekuumiza sana mzee wangu na inakutokea mara kibao sana.
Ndio hivyo mwanangu yani. Yaani mtu anaweza kumwambia kitu lako nini, akamwambia bwana nitakupigia baadaye na nitakutumia, lakini ndio imeisha kabisa.
Vipi kwa upande wako, labda umewahi kudanganya nini, kumdanganya mtu nini? Uongo wako ambao ni common unawadanganya watu.
Da bwana yani. Binadamu bwana mengi anateleza, uongo upo lakini una uongo unafanana na ukweli. Unajua bwana.
Ya, tumepita hapa, tupo CCM Mabibo na hapa tunakutana na maafisa usafirishaji ambao watakwenda kutuambia kwamba ni maneno gani ukiyasikia kutoka kwenye mdomo wa mtu au sentensi ambayo ukisikia unajua kabisa hapo kwa namna moja au nyingine huu ni ukweli fulani ambao unafanana, ni uongo lakini unafanana na ukweli kwa namna moja au nyingine. Tutaanzia kwa mzee wangu hapa. Mzee, habari za jioni.
Ah, salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Saif Mafulu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mabibo.
Mabibo. Okay, vizuri sana. Sasa nadhani swali langu umelisikia vizuri kwamba ni sentensi gani au kauli gani ukisikia inatoka kwenye mdomo wa mtu unajua kwa namna moja au nyingine huu ni uongo kabisa uliotukuka.
Sawa sawa. Sometime unaweza kukuta unampigia simu mshikaji wako. Mimi niko hapa ofisini. Umeona hii kitu eh? Bwana ndugu yangu uko wapi? Oh, mimi bwana niko hapa Mwenge, umeona? Dakika 0 tu nitakuwepo hapo.
Sasa mtu anakwambia dakika sifuri. Dakika sifuri sishakuwa sifuri.
Dakika sifuri imeshakuwa sifuri. Ni uongo ambao ni common sana huo.
Si ni ndimu hiyo, ni ndimu.
Na ni kwa madereva mara nyingi.
Mae.
Kwa nini madereva wanaongoza kwenye masuala mazima ya kudanganya?
Kiukweli sometime unaweza kukuta ukaongopa ikawa faida kwako. Kwa sababu labda mtu anaweza akakupa kazi. Umeona hii kitu eh? Anakuambia bwana njoo Magomeni upakie. Kuna kazi ya kwenda labda Kondoa. Umeona hii kitu eh? Labda ya kwenda Mbeya, umeona, ili uipate ile kazi eh? Na wewe bado uko hapa. Umeona hii kitu bwana, watu wanataka kuondoka. Inabidi uongope kidogo ili upate riziki.
Kwa hiyo tuseme wanapenda kudanganya wao pia, ukiwaambia ukweli wanakukataa kwa namna moja au nyingine. Wanasema tutamchukua mtu mwingine, si ndio?
Ukiwaambia bwana mimi bado niko Mabibo, wanaweza kumpigia mtu mwingine wa karibu. Umeona hii kitu eh?
Kwa hiyo uongo unachangiwa na wateja, wateja wanapenda kudanganywa.
Lazima uongope kidogo ili upate riziki.
Leo umedanganya mara ngapi leo?
Leo sijaongopa.
Leo hujaongopa leo. Mambo ni mazuri kabisa. Okay, tuje hapa kwa master hapa. Mzee unaitwa nani brother?
Mimi bwana Rashidi bwana.
Bwana Rashid, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mabibo ndugu yangu.
Mabibo.
Yeah.
Kwa upande wako ni uongo gani bwana? Unajua kabisa hapa bwana, hapa napigwa nadanganywa mchana kweupe.
Sometimes unajua kuna mtu ambaye unamfahamu kindakindaki au sio? Sasa mtu anakuambia ukiona gari anakuambia gari ya baba yangu, sasa usimuona kashanidanganya kati na sasa mtu unamjua familia yake, unaijua familia yake jinsi ilivyo na yeye mwenyewe unamjua, anakuambia ile gari ya baba yangu.
Huo ni uongo common hapa mjini.
Sasa simuoa uongo tayari kashani.
Uongo kama huo unatokana na nini?
Uongo kama huo unatokana na kwamba mtu tayari ndo desturi yake, mtu kashajiwekea mazingira kama hayo, kwa hiyo huwezi kumpinga. Yeah.
Wanapenda kudanganya, wanapenda kujipaisha.
Anapenda kuongopea, yeah. Yeah, kujipaisha. Mwingine anakuambia kwamba mimi bwana mpaka dakika hii umeona bwana. Yaani mpaka dakika hii yani nimetoka labda nimetoka Kariakoo labda kufanya kitu fulani. Wakati unamjua toka asubuhi upo naye, sasa tayari ni uongo tayari.
Kwenye kituo chenu hapa nani ana yani akikwambia kitu huwezi kumwamini hata iweje yani? Nani? Nani akisema neno kukubali kwa namna moja?
Bwana bwana aisee, mzee wangu pale Mwidini bwana.
Noma.
Huyo bwana akikwambia kitu vichee.
Mwidini yuko wapi? Mzee Mwidini. Ni kweli wanasema.
Hao ni waongo tu. Mimi mzee mzima nadanganya watoto kama hao.
Nani anadanganya sana hapo kwenye kikundi? Wewe kama mzee unaonekana umekaa hapa muda mrefu sana.
Nadanganya sana Mustafa Mandindi mwongo sana yule.
Ni muongo sana. Uongo wake ambao ni common sana, anapenda kudanganya kwenye uongo wa aina gani?
Yaani anaweza kubali mimi bwana nimejenga gorofa mbinguni, gorofa likajengwa mbinguni.
Ni noma, ni hatari.
Yule pale bwana yule.
Mzee wangu unashabikia mpira?
Anashabikia mpira
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Ni uongo gani labda ambao umewahi kusikia kutoka kwa mashabiki wenzako au viongozi, unajua kabisa hapo kwa namna moja au nyingine tunapigwa?
Uongo mimi sijasikia anafanya vitu kwa kweli.
Wanafanya vizuri kabisa. Na unawapa mashavu yao.
Na hapa mashavu yao.
Okay, hiyo imekaa vizuri sana. Tuje kwa brother hapa. Brother, mambo vipi?
Ongea.
Wewe haupigi? Tuambie.
Niambie.
Uongo gani kwa upande wako ambao unaona kabisa huu umeuzoea, yani mtu akikwambia unajua kabisa hapa anakudanganya?
Bwana, mimi uongo ninaujua ambao umetawala kwa sisi vijana hasa madereva. Kwa mfano kwa mademu tunaongopea sana. Bwana sikiliza. Mimi bwana nafanya kazi benki. Mmenielewa? We kuhusu kazi nini, mimi ndakutafutia kazi kampuni yoyote. Yani wewe usiwaze, mimi mradi unipe mzigo fulani.
Chochote kitu.
Wewe ukishanizingatia mimi mwenyewe kuhusu makazi nini, mimi mwenyewe meneja humo ndani BM.
Ni noma.
Kwa hiyo demu unakuta on time tu nini fresh okay nini muda wote.
Unawaambia nini vijana sasa ambao wanapenda kudanganya bwana? Ikiwemo na wewe hapo unajiambia nini mzee wangu?
Mimi sidanganyi, lakini nawasihi vijana kwamba uongo sio mzuri kwa sababu hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo uongo sio mzuri, tujaribu kuwa wa kweli.
Waachane na uongo kabisa.
Tuachane na uongo. Maisha yaliyo saizi hayataki uongo. Tukiwa waongo mwisho wa siku tutafeli tu, hamna njia nyingine ya.
Umetisha sana bwana. Nashukuru, naomba nikupe kwa niaba ya wote.
Piga kina kingine hapo. Nakuaje babu?
Kama kawa uko poa.
Hapa unaongea na Ismail Shada.
Ismail Shada, wewe mkazi wa wapi?
Yeah. Mimi mkazi wa Tabata.
Ndio.
Mimi niko na kazi Tabata.
Tuambie, tupe maneno kaka.
Yaani hakuna kitu ambacho kinachoumiza katika maisha saizi kama uongo ambao watu wanaofanya kupitia simu.
Ndio.
Yaani kuna mtu kwenye maisha yake ukiangalia kwenye simu, maisha yake mengine alafu kukutana naye live ana maisha ya hatari sana.
Ni noma. Ni hatari. Ndio.
Yaani kitu hicho ambacho kwa vijana wengi wa sasa hivi unakuta mtu hana shughuli ya kufanya, hana kazi, lakini maisha yake ya mtandao jinsi yalivyo ni mengine, na ukimwona uhalisia wake.
Wanaita kufake. Umewahi kufake wewe?
Mimi siwezi kufeki kwa sababu maisha yangu ndo kama tangu nilipoanza napambana, mtu kupambana.
Unapambana. Maisha yako ni real.
Yani nilivyo ndo hivyo hivyo. Lili.
Ujidanganye mdanganye mtu.
Sina shida kumdanganya mtu. Yaani kwa nini nimdanganye mtu?
Vijana wanaofanya mambo kama unawaambiaje?
Waache hiyo tabia, itawakosti kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama kwenye maisha ukikwama afu ukawa muongo.
Waache tabia. Siku za mwizi ni 40.
Ni 40. Wewe umekwama afu umekuwa unaongopa mbele za watu. Ina maana watu wanashindwa kukusaidia. Na watu hawezi kukupa chance yoyote kufanya kwenye maisha kwa sababu ya nini? Ya uongo.
Kwa hiyo vijana waache uongo.
Waache uongo kabisa. Kama kuna kijana mmoja anaitwa Rashidi hapa, ni muongo sana.
Rashidi.
Yeah, Rashid.
Naamini Rashidi ukweli umemfikia hapo alipo.
Yani huyo Rashidi kokote alipo, yani huyo ni muongo sana, anaweza kafika sehemu akatangaza kuoa. Umeelewa? Alafu watu akaomba barua, akatoka mbele kwa mbele, juu kwa juu.
Akaingia kichakani.
Akaingia mitini na nini. Kwa mambo kama haya hapo yafai.
Aisee.
Namwambia mwanangu ajirekebishe sana.
Hatari sana. Brother, umetisha sana baba.
Yani awe vizuri. Haya poa.
Tuko pamoja.
Haya, asante.
Leo tupo kitaa kuletea majibu na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na swali letu la siku ambalo linauliza ya kwamba ni maneno gani au sentensi gani ukisikia inatoka kwenye kinywa cha mtu, awe ni mteja, awe ni dereva, awe ni mtu aina yoyote yule, kwamba ni maneno gani ukiyasikia unajua kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine unadanganywa. Na hapa tupo na mfanyabiashara wa nyama hapa, naona kuna mishikaki, nyama za kuchoma na mambo mengine kama hayo. Ataenda kutuambia kwamba ni maneno gani hususan ni kwa wateja, akiyasikia anajua kabisa hapa nimepigwa kwa namna moja au nyingine. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Tadei.
Wewe ni mkazi wa hapa jijini au unakaa maeneo gani?
Ni mkazi wa hapa hapa Vingunguti.
Vingunguti. Okay, ni maneno gani ambayo ukiyasikia labda kutoka kwa wateja wako, mtu yoyote, unajua kabisa hapo kwa namna moja au nyingine huyu muongo huyu.
Maneno ambayo naweza nikajua haya ni ya uongo. Mtu anaweza akaja akauliza hii nyama bei gani, akauliza hii nyingine bei gani, akawa anauliza kila kitu bei, alafu mwisho wa siku hanunui.
Anaondoka.
Anaondoka.
Kwa hiyo dalili ya kwanza ukiona mtu anauliza, yani kila kitu anauliza bei, unajua hamna mnunuaji hapa.
Najua hamna mnunuaji.
Kitu gani kinafanya watu wanakuwa waongo? Wateja.
Muda mwingine tu mtu unakuta hana hela, anataka tu kujua hii ni bidhaa gani, inauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo ni hicho tu unaweza kugundua mtu huyo na maneno mengi anunue.
Kwa siku ya leo umekutana na wateja wangapi wa aina kama hiyo?
Hapa ndo kwanza nimefungua tu, hapa ndo kwanza nimefungua, sianza kuuza bado.
Lakini ndani ya hii wiki kuanzia jana
Kuanzia jana wapo kibao wamekutana nao hata karibia hata wanne.
wapo wa kutosha.
Wapo wa kutosha hata.
Kwa una experience ya kutosha kwenye wadau kama wanauliza kila kitu bei shingapi shingapi.
Anauliza kitu alafu mimi najua tu huyu bwana ana maneno ya kizushi, hata anunue hata kununua. Mwisho wa siku mimi anauliza swali, mimi naweza nikamwambia tu, mwanangu wewe, mimi nipo busy na kazi mwanangu.
Unawaelewa vizuri kabisa.
Mtu ukimuona maneno haya unamuelewa tu yani.
Wateja vipi? Unahitaji wateja?
Nahitaji.
Waite sasa kaka, wanakuangalia.
Waje tu hapo karibuni, nyama zishaiva hapa.
Riverside sehemu gani?
Riverside Ubungo hapa.
Stand hapa.
Stand hapa Ubungo.
Unatisha kama nini? Umetisha sana brother. Thank you bana, uwe na jioni njema mzee. Fresh fresh. Yeah, hatimaye kwa siku ya leo bwana tumemaliza na tumemalizia hapa Riverside jijini Dar es Salaam. Tulikuwa na mada ya siku ambayo ilikuwa inauliza ya kwamba ni maneno gani au sentensi gani ukisikia kutoka kwa mtu, awe wa karibu, awe wa mbali, awe mteja, awe mtu wa aina yoyote ile, unajua kabisa kwamba haya maneno ni ya uongo, japokuwa muda mwingine yanakuwa kama yana ukweli ndani yake, lakini always zinakuwa ni sentensi ambazo ni za uongo kwa namna moja au nyingine. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari mbalimbali, habari za kimataifa, habari za entertainment, lakini pia kwenye masuala mazima ya siasa. Each and everything unakipata hapa kupitia Mbughi TV. This is how we do the best. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia, endelea kutisha kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa na mimi Francis Nkai kuanzia ile majira ya mwanga mwanga mpaka saa hii tunakaribia kuingia gizani bwana. Endelea, shout out kwako kwa wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. This is how we do the best. Lakini pia nisisahau nyuma ya kamera nilikuwa na mtaalamu mzima Director Toby. This is how we do the best. Karibu tena, endelea kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.